Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Ngiruke TV. Natumaini hapo ulipo ni mzima wa afya na unaendelea kutunzwa na Mungu wetu aliye hai. Na kusalimu hapo popote ulipo katika mikoa yetu mbalimbali ya Tanzania unayetufuatilia, lakini pia na nchi mbalimbali unaendelea kufuatilia mafundisho yetu ya neno la Mungu kutokea katika chaneli yetu pendwa hii ya Ngiruke TV. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii uweze kubonyeza kwenye alama nyekundu hapo pembeni yako palipoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele na kuweka all ili uweze kupokea mafundisho yote tunapokuwa tukiyaweka, uweze kuwa wa kwanza kuweza kuyapata. Na majina yangu naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke kutoka Mbeya, Dayosisi ya Konde, KKKT, usharika wa Itua, jimbo la Mbeya Mashariki. Na siku ya leo tutakwenda kujifunza somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema ukiona mambo haya ujue upo tofauti nao, au kuna vitu umewazidi. Ukiona mambo haya ujue upo tofauti nao, au kuna vitu umewazidi. Kuna mambo mbalimbali ambayo pia inaweza kuwa ni dalili tosha ya kuweza kukutambulisha kwamba kuna kitu cha kipekee ambacho kiko ndani yako wewe, na kuna baadhi ya mambo ambayo yakitokea kwako yatakupa picha ya moja kwa moja kutambua kwamba kwa haya kumbe kuna kitu ambacho kiko ndani yangu. Unaweza ukawa ulikuwa bado hujakifahamu, lakini tambua kwamba adui wakati mwingine ana macho marefu sana kuweza kutambua hatima ya mtu, ni kitu gani ambacho mtu amekibeba. Na mara nyingi adui huwa anapambana na mtu si kwa sababu ya mtu mwenyewe, bali kwa sababu ya kile kitu ambacho kiko ndani yake ambacho kimemzidi yeye adui. Utataka jambo la ambalo tutaliona ni mambo mawili tu: chuki za bila sababu na vita. Chuki za bila sababu na vita katika maisha. Chuki za bila sababu na vita katika maisha. Unakuta kuna chuki tu imeinuka ndani ya mtu, haujamkosea, hujawahi kutofautiana naye, unakuta ghafla chuki imeinuka, anainua vita, anainua mambo mazito ya kuweza kukuchanganya au kukuharibia maisha yako. Hiyo pia ni dalili mojawapo, au haya mambo ni dalili mojawapo ya kukuonyesha kwamba uko tofauti nao au uko tofauti na huyo adui. Kuna kitu ambacho umemzidi, ndicho anapambana nacho. Utaona ukisoma ile Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 37 mstari ule wa 19 na wa 20. Ni habari ambayo inamhusu Yusufu. Nafikiri watu wengi tunaifahamu hii habari ya Yusufu, kwamba Yusufu alipata kibali mbele za Mungu na Mungu aliweza kumtambulisha Yusufu katika ndoto, akimweleza juu ya kile kitu ambacho kiko ndani yake. Na katika kitu ambacho naweza kusema kwamba Yusufu alikizungumza, aliona kama ni kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho alifanya makosa. Ni pale ambapo aliweza kuwa anasimulia ndugu zake kila kitu ambacho anakiona katika maono na katika ndoto zake. Kile kitu kilipelekea mpaka ndugu zake kuanza kupambana, kumchukia bila sababu, lakini pia kuinua vita na yeye. Lakini wanainua vita na Yusufu si kwa sababu ya Yusufu, wanainua vita kwa sababu ya kile ambacho Yusufu amekuwa akikiona katika maono na katika ndoto yake. Ukisoma katika Mwanzo 37:19 mpaka 20, naomba nisome neno la Mungu limeandikwa hivi, hii habari kumhusu Yusufu. Anasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Si nafikiri umeelewa hili neno, hili somo, kwamba hawa ndugu zake walipomwona Yusufu anakuja, wakasemezana kwamba jamani, bwana ndoto yule anakuja, ambaye amekuwa akiota kwamba sisi tutamsujudia, kwamba yeye atakuwa mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo anasema kwa njia pekee ya kuzuia ndoto zake ni kumuua huyu mtu. Tuone, wanafunga pale mwisho mstari wa 20 na kwamba tuone zitakuwaje ndoto zake, maana tutakapomuua kile anachokikusudia tutaona kitafika wapi. Ndivyo ambapo hata adui anapokutazama wewe, anapoona kuna kitu cha tofauti ambacho uko nacho wewe, yeye hana, kuna mahali umemzidi, atainua vikwazo, atainua changamoto ili kuua kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Nami nataka kusema, unapoona hali kama hii au unapoviona vitu kama hivi, usiinuke kupambana wewe kwa nguvu zako. Simama na Mungu uliye naye.
Kwa sababu Mungu aliyekupa au aliyeweka hicho kitu ndani yako ana uwezo wa kukisimamia hicho kitu mpaka ukaja ukakiishi. Kwa maana hiyo ni wewe kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Unaona, Yusufu pamoja na hayo yote hakuinua vita na ndugu zake. Unaona, baada ya siku wanajikuta wao wenyewe wanageukana, wale ndugu wanasema jamani, tusimuue huyu mtu, tumuuze. Wanamuuza, kumbe ndipo wanamsogeza katika safari ya kuelekea kwenye ndoto zake. Na nataka nikwambie, wakati mwingine maadui wana nafasi ya kukusogeza kwenye kusudi la Mungu ambapo unatamani kufika. Kwa hiyo usiwakasirikie. Ukiona vita na chuki zinainuka, ujue kwamba kuna kitu ambacho wewe umemzidi huyo adui. Kwa anapambana na hicho kitu ambacho wewe umemzidi. Kwa ukitambua hilo, usipambane na watu wanaokuchukia, usipambane na watu wanaopigana vita na wewe, bali wewe kamwambie Mungu ili asimame upande wako, akutetee, akupiganie na akulinde. Na hii hali haikuonekana tu kwa Yusufu. Hata ukirudi kusoma kitabu kile cha Kutoka, habari za wana wa Israeli, Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10, utaona kwamba ni kipindi ambacho mfalme anainuka mfalme mpya katika nchi ya Misri, ambaye yeye anainua mateso kwa Israeli, anainua chuki kwa Israeli, anainua vita kwa Israeli, anawafanyisha kazi ngumu, anawatumikisha. Ndipo ambapo huyu mfalme anaona kwamba pamoja na kazi ngumu, pamoja na magumu anawafanyia Israeli, lakini wanaongezeka, wanazaliwa, wanazaliana wengi sana. Ndipo anasema sasa hawa watu hawa wakiendelea kuzaliana hivi, wakiendelea kuongezeka hivi, watakuja kuwa wengi, wataungana na maadui zetu, watatupiga sisi, watatuumiza sisi, kwa watatoka katika nchi na sisi tutakosa watu wa kuwatumikisha. Ndipo huyu mfalme anatoa amri kwa wakunga au wale wazalishaji wa Misri kwamba ninawapa amri nyinyi wazalishaji wa Misri kwamba mtakapokuwa mkiwazalisha wanawake wa Kiebrania hawa au wanawake wa Israeli, atakapozaliwa mtoto wa kiume, hakikisheni huyo mtoto wa kiume haishi, anakufa, mnamuua. Lakini akizaliwa wa kike, huyo mtamwacha aishi. Chote hicho anapambana Farao na nini? Farao anapambana na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya Israeli, kile kibali ambacho Mungu amekiweka ndani ya Israeli. Na ndio maana anainua chuki za bila sababu, anainua vita kali. Kwa nini? Kupambana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Na mimi nataka nikwambie, hacha adui apambane kukuzuia, hacha adui apambane kwamba usifike unapotamani kufika, lakini mradi unamtumaini Mungu, nataka nikwambie, vikwazo hivyo haviwezi kumzuia Mungu kutekeleza lile kusudi alikusudia kwenye maisha yako. Watainua chuki, watainua vita, watainua vikwazo, lakini havitakuwa kitu kwenye maisha yako. Kwani kwa sababu pamoja na kwamba watainua chuki, watainua vikwazo, bado mpango wa Mungu uko pale pale. Lazima Mungu atakusudia. Mungu alikusudia Israeli watoke katika nchi ya Misri na kwenda katika nchi ya Kanaani. Na mpango wa Farao ni kuwazuia wana wa Israeli wasitoke katika ile nchi, waendelee kutumikishwa, waendelee kuwa watumwa. Lakini ona, pamoja na vita, pamoja na chuki, pamoja na vikwazo, Mungu anawatoa Waisraeli kwa ushindi katika nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anapambana na hii kuzaliana kwa Israeli, kwa sababu adui alishajua kwamba katikati ya uzao wa Israeli yupo shujaa atainuka, yupo shujaa atazaliwa. Na kumbuka amri inatolewa hii ni kipindi ambacho anazaliwa shujaa ambaye ni Musa, ambaye atachukua jukumu la kuwatoa na kuwaongoza wana Israeli kwa uongozi wa Mungu, kuwatoa katika nchi ya utumwa ya Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Unaona jinsi ambavyo mfalme anainua vita, anapambana na uzao, na uzao unaopambana nao ni uzao wa kiume, kwamba watoto wa kiume wakizaliwa watakuwa wengi wenye nguvu hao. Kwa hiyo nikiharibu uzao wao wa kiume hawatazaliana, wakibaki wanawake tu hawatazaliana. Lakini ona mpango wa Mungu, Musa anazaliwa na Musa anaishi tena, anaishi kwenye nyumba ya adui mwenyewe Farao, kwa kuokotwa kwenye maji na binti yake, akizani kwamba ni mtoto tu ametupwa kwenye maji, anamwokota, lakini kumbe ndiye mkombozi wa Israeli. Na nataka nikwambie, wakati mwingine maadui watakulelea watoto wako ambao watakuja kuwashinda baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona ya mambo ujue wewe una kitu cha tofauti nao, na kuna vitu vingi umewazidi, sio tu kwa Musa na kwa Yusufu, lakini pia hata kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kipindi anazaliwa yalitokea hayo. Herode anapewa taarifa, anapoona nyota anapewa taarifa kwamba nyota hii sio ya kawaida. Inapoonekana nyota hii, maanake amezaliwa mtawala, kazaliwa mfalme. Hii nyota ni nyota ya tofauti, na huyu mfalme amezaliwa, huyu mfalme mpya. Farao anakosa raha, Ukisoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 16, anakosa raha Farao, anawaambia majusi, naomba mfuatilie, mkishafuatilia mtakapofika mkamuona huyo mtoto mtakuja mniambie, ili na mimi niende nikamsujudie huyo mfalme. Lakini kilichomo ndani ya Herode, sorry, sio Farao, kilichomo ndani ya Herode ni chuki kwamba huyu mfalme gani amezaliwa. Kwa maana hiyo hatima ya ufalme wa Herode imefika. Kwa anakasirika, na lengo hilo la kuagiza mamajusi wampe siri, watakapofika waje wampe taarifa, ni kwamba sio kwenda kumsujudia huyu mtoto Yesu, bali kwenda kumuua. Anataka kuzuia lile kusudi. Lakini kinatokea, mamajusi wanaenda, wanamuona mtoto, wanamsujudia, wanatoa na zawadi zao, manemane na uvumba. Walipomaliza, wanapotoka, hawakurudi njia ile kwa Herode, wakarudi njia nyingine. Waliporudi njia nyingine, wakaondoka. Herode anasubiri, hana taarifa. Ndipo akajikuta kwamba amedanganywa, kwamba sasa sina taarifa kwa kupata. Akafuatilia kwa viongozi wake wote, hakupata taarifa. Ndipo wanatoa, ukisoma Mathayo 2:16, Herode anatoa agizo, anasema kwamba ninaomba yoyote katika Bethlehemu aliyezaliwa mtoto kuanzia wa miaka 2 mpaka aliyo chini ya hapo, kufuatana na taarifa aliyopewa na majusi kipindi kile, anasema wauawe wote. Anaua watoto wa kiume wote Herode. Anamtafuta mtoto mmoja aliyelibeba kusudi. Kwa inapoinuka vita juu ya maisha yako, inapoinuka vita kazini kwako, inapoinuka vita ofisini kwako, kwenye familia yako, kwa watoto wako, inapoinuka vita mbalimbali sehemu mbalimbali kwenye maisha yako, usikasirike wala ukakata tamaa. Wewe msimamie Mungu, mwambie hii vita sio bure. Kuna kitu adui ameona nimemzidi. Kuna mahali ambapo adui anaona niko tofauti na yeye. Kuna mahali ambapo adui anaona ninaweza nikafika, na ndio maana anapambana na ile kusudi. Piga magoti mbele za Mungu, simama na Mungu. Kusudi la Mungu litabaki kusimama pale pale, na lazima liishi kwenye maisha yako. Usiruhusu kuregea, usiruhusu kurudi nyuma, usiruhusu kukata tamaa. Yusufu pamoja na kupigwa vita, hatimaye anakuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Ndipo anakuja kuwakomboa mpaka wale wale ndugu zake ambao walimkasirikia, walitamani wampoteze, walitamani wapoteze historia yake, anakuja kuwasaidia. Nini? Kusudi la Mungu linapokaa ndani ya mtu linamnyima raha adui. Adui hawi na furaha, adui hawi na raha. Nenda na mtu wa Mungu. Ukiona adui anakukasirikia, ukiona mtu anakuchukia bila sababu, anainua vita bila sababu, jua kwamba kuna mahali umemzidi, kuna mahali uko tofauti na yeye. Lazima usimame na Mungu ili asimamie kusudi aliloweka ndani yako uweze kuliishi na kulifikia. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Mwinjilisti Elieza Ngiruke kutoka Mbeya. Lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe channel yetu pendwa ya Ngiruke TV, basi waweza bonyeza alama nyekundu hapo, bonyeza alama ya kengele, weka all ili uweze kupokea masomo yetu yote ambayo tunakuwa tunaweka na uendelee kujifunza. Mungu akubariki. Lakini kwa maswali mbalimbali, kwa maoni mbalimbali na mapendekezo mbalimbali, nikukaribishe katika uwanja wa comment. Hapo waweza kuandika comment yako, lakini pia waweza kutupigia simu au kututumia ujumbe mfupi katika WhatsApp au message za kawaida kwa kutumia namba ya simu ya 07 56 26 64 22. Ninarudia 07 56 26 64 22. Mungu awabariki sana. Nikutakie siku njema. Amen.